Sasa kwa niaba ya kamati tungewasihi na tungewaomba kwamba ningemwomba mkurugenzi na mstahiki meya na kamati yake walichukulia uzito sana. Ni kero ambazo kwa kweli zinaathiri utendaji mzima, lakini wajipime kwamba jiji hili ni jiji katika majiji matano na jiji hili limo. Sasa ukilisema jiji la Mbeya lipo, basi tungeomba wajitahidi sana kukizi mambo muhimu kama yale tuliyobainisha pale stendi kuu. Kuna changamoto nyingi, likija banda lile, viti vya wanakabilia, male miundombinu yale, drainages zile, upande wa vyoo, kwa kweli watupie macho pale. Lakini taa ndio kioo cha jiji, ndio kioo cha jiji. Kama zinatakiwa kutengenezwa, maanake zitengenezwe ili jiji zilete maana ya mandhari nzima ya jiji.
Mimi naitwa Noah Andrew Mwakatumbula, ndo mwenyekiti wa stendi kuu. Stendi kweli changamoto zipo, ni kama hivi mnavyoona. Kila kitu hakijakaa sawa. Angalia mashimo haya, tumewahi kuwafuatilia, tulienda kuwachukua wakatupa mpaka mipango miji. Tulienda kumlalamikia tutengenezee barabara pale, tutengenezee hapo, basi kawa ndo hivyo. Tukienda wote kwenye jumba la wasafiri mule ni balaa, utafikiri uko nje. Yaani hamna kilicho kamili hapa, hamna. Tulipeleka malalamiko mara ya kwanza, tulikaa nao vikao wale wa jiji kwamba kwanza watusaidie kuiweka stendi katika mfumo wa kisasa, watuandikie vibao vya magari yaendayo mikoani. Kwa mfano vibao vile vinasema hapa Dar es Salaam, hapa Songea, hapa Tanga, hapa Mwanza, navyo wameshindwa, wanatuahidi tu. Tumeenda tumewachukua. Jana nilikuwa na mtendaji wa kata, wote wenye viti wa kata, tumepita mote humu nawaonyesha mashimo, kwa sababu haya mashimo kama mtu mgeni umeme hamna, wanavunjika miguu hapa, unaona. Lakini hakuna walichotusaidia. Na kibaya sana ni kwamba sisi hapa hela tunalipa nyingi sana, hilo hawalijui. Gari moja inapoingia tu kutoka safari inalipa 3,000, inapoondoka asubuhi inalipa 3,000, gari moja tu.
Na kuna jumla mabasi mangapi ambayo yanaingia
Kwa hiyo mabasi ya kwenda mikoani ni zaidi ya 50 kwa siku.
kwa siku?
Kwa sababu Dar es Salaam zikiondoka 12 unakuta Songea na nini zimeondoka 4. Mwanza zinaondoka, yani ni magari mengi. Hiyo nimetoa tu tathmini ya kukadiria, lakini hakuna wanachotusaidia. Tumewaomba sisi wenyewe mpaka kwenye ODC juzi nimeongea kwamba jamani, tunaomba basi sisi wenyewe wana stendi tuzungushe uzio hapa ili wahuni wasiingie kwenye stendi, vurugu zisiwepo. Nayo wameshindwa kutupa, anasema andika barua sijui. Sasa si barua za kiserikali kuandika tunakuwa na tabu. Maana tunawaomba wao ambao ni pato litakuwa lao wao. Tuzungushe hapa kama zilivyo Ubungo, kama zilivyo wapi, watu waingie humu kwa kulipa hata 200 200, wasibuguzi wateja, lakini nao limeshindikana. Sasa kibaya kinachotokea jiji, wale viongozi wale hawatutembelei kujua shida zetu, wanatuma wadogo wadogo hao, wakipita kichukua chake anajua tayari kule tumeshaweka sawa.